Hiki ni kilio cha mtoto ambaye ni vigumu kujua kinachomsaza. Sauti inayochoma moyo wa mama ambaye juhudi zake zimefika mwisho. Mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini imeacha maelfu ya Wakenya bila makazi. Akina mama hawa wameshindwa kuwapeleka watoto wao kupokea chanjo. Watoto hawa wana chini ya mwezi mmoja.
Mvua ikanyesha mingi sana, ikabeba nini vitu mpaka nyumba yote ikaanguka. Sasa nikatoka huko nikakuja kwa sister yangu.
Nikashtukia mabati imebomolewa, maji imepita yote na kila kitu, na sijui hata nianzie wapi. Nilikimbilia tu huku juu kwa rafiki yangu juu aliniambia huku hakuna mafuriko.
Mtoto kitabu ilienda na maji. Sasa hakuna vile naweza mrudisha clinic. Ako na wiki 3 sahi.
Japo wanatambua umuhimu wa chanjo kwa watoto wao, wanahisi kuwa ndoto ya kuwapa watoto wao afya nzuri inadidimia.
Mtoto kliniki chanjo ya kwanza, lakini sijampeleka juu nimeshindwa nitaanzia wapi, sina kadi, penye nilimzalia ni mbali, lazima mvua ni mingi, sijui nifike aje huko.
Vitu za mtoto zote zilienda, hata vitu zenye nilikuwa naenda nazo kliniki zote zilienda, kitabu sina, sina hata nguo, niko tu hivyo.
Ili kuweka mtazamo wa umuhimu wa chanjo hizi, mtoto yuko hatarini ya kuwa mgonjwa au hata kufariki kutokana na magonjwa ya utotoni iwapo hatapata chanjo hizi muhimu.
Inasaidia mtoto milestone zake zinakuwa strong, mtoto anakuwa akiwa na afya mzuri, na pia inasaidia mtoto anakuwa na immune system yake inakuwa strong, maana mtoto akipata hizi chanjo mwili kupata magonjwa tofauti wanakuwa na kinga mzito sana, kwa hivyo magonjwa kupata ni ngumu. Pia magonjwa kama madini kama vitamin A inasaidia hata brain ya watoto, na mtoto akikosa hizi chanjo ana uwezekano wa kupata hata ulemavu, maana hata kama akikosa vitamin A anaweza kosa kuona, anaweza kuwa kipofu.
Bernard Mutachi ni mhudumu wa afya ya jamii eneo hili la Raila Kibra. Yeye hushughulikia zaidi ya nyumba 100 ambapo amehakikisha kina mama hawa walioathirika na mafuriko wiki iliyopita wanapata makazi.
Kumbuka mimi CHV niko nina 900 household na nimewakuta wakiwa katika kutembea zangu na kuandika report, nimewakuta kwa nyumba zangu zile ninaangalia kiafya. Kwa hivyo nikajaribu kuwauliza status ya watoto zikoaje, nikapata wajaenda, mafuriko ilifanya wajaenda clinic.
Bernard anasema kwa sasa wanatafuta njia za kuhakikisha kina mama hawa wanapeleka watoto wao kwenye vituo ambavyo walijifungua au kituo cha afya kilicho karibu ili kuwawezesha watoto hao kupata chanjo.
Ndiposa tumechukua jukumu kama CHV pamoja na kiongozi wetu kuhakikisha tumewapeleka mahali walizalia. Kila mtu amewambia, kuna mwingine hata amezalia kule Amref kule juu kabisa, lakini tumesema tunataka kutafuta means gari kidogo, tutakuwa tunawapeleka asubuhi na wanarudi, tuhakikishe watoto wamepata chanjo, waepukane na hii magonjwa tofauti.
Kulingana na kituo cha kubadili tabia na mawasiliano kwa ushirikiano na UNICEF, idadi ya watoto isiyojulikana kufikia sasa wameshindwa kupata chanjo kutokana na mvua inayoendelea. Cha kusikitisha zaidi ni kuwa wengi huenda wakaathirika kiafya iwapo juhudi za kuwakinga hazijapatikana haraka iwezekanavyo.
Wasi expose watoto sana nje, maana tumeona wengine ni wadogo sana, hata kuna mwingine hajatani 1 month. Tumewaambia wakae kwa nyumba, na sasa shida yenye iko hapo ni lishe. Chakula, mama kupata chakula imekuwa ngumu, maana sasa remember amekuja tu kupata hifadhi mahali na kule labda ule pia amelemewa, hana nini, chakula imekuwa shida sana. Hiyo tunaona wamama wengine hata ukiangalia kama mwingine ako weak sana sababu ananyonyesha na chakula hakuna.
Kina mama hawa ni mfano tu ya wengi ambao wanaishi kwa matumaini tu kuwa watoto wao watakuwa sawa kwa njia moja au nyingine.
Sijui hata mtoto wangu, sijui kama atapata ugonjwa ama atakuwa mlemavu, siwezi jua juu zinakuanga za maana.
Miongoni mwa athari za mafuriko ambazo zinaendelea kushuhudiwa ni pamoja na kina mama kukosa kuwapeleka watoto wao kupata chanjo ambazo ni muhimu kwa afya ya watoto hawa ambao zaidi ama wengi wao wako chini ya umri wa mwezi mmoja. Swali likiwa, afya ya watoto hawa itakuwaje iwapo hawatapata fursa ya kupata chanjo hizi muhimu?
Robbie Omondi, K24, Nairobi.